Ushetani mwingi sana ambao umekalia. Hapo mtu asiongee. Hapana, mimi nitaongea hata hadi tone la mwisho la damu nitaongea. Mimi nakwambia niongee kinyume na wewe, nisiongee kinyume na wewe. Mimi nakwambia sijaitwa kwenye huduma wewe yoyote ili kuwa bubu, ili kukaa kimya katika uwanja wa huduma. Nimepewa mdomo ili kuongea. Naam, nitazidi kuongea hata kama ni kinyume na wewe, nitaongea tu. Asifiwe sana Mungu wetu. Nakala ujinga mwingi sana, eti ni burudani, eti tamthilia ni burudani.
Haleluya, haleluya.
Hapana.
Ninakusalimu mtu wa Mungu popote ulipo, ninaamini upo salama na neema ya Yesu hii nawe mara pote ulipo. Ninamshukuru Bwana kwa neema hii ambayo amenipea ama kunineemia kuwa mbele zenu jioni hii ama usiku huu wa leo. Nataka niongee kwa ufupi sana kwa habari ya kitu ambacho kimetukua kwa wanadamu, ambacho kimetukuzwa na wanadamu. Naomba mnifuate kwa makini sana. Huenda haya ambayo nasema hapo leo ni kinyume na wewe, huenda hata kupendeza, lakini mimi siongee ili akupendeze wewe. Ninaongea maana ni wajibu wangu, ni wajibu kwa mimi kuongea. Sasa nataka mnifuate kwa makini sana. Nitafungua maandiko kwa ufupi sana kabla ya kuendelea, nitie msingi wangu hapo ili mjue mimi nafuata nini kwenu, ili mjue mimi kazi nilionayo ni ipi. Nataka nianze kwenye Isaya 58:1 pale. Maandiko yako wazi kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Na kwenda kwenye Ezekiel 2:3 anasema hivi: akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa walioasi, walioniasi mimi, nao wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Sasa nataka niongee na watu, ninyi watu wa Mungu ambao kwa asilimia zote mmejisahau na kuangukia katika tamaa zenu wenyewe. Ni kweli kuna burudani nyingi sana. Ni kweli kuna burudani, mnaburudika kwa vingi sana. Lakini nataka mjue kwamba ambacho kimetukuzwa na wanadamu kwa Mungu ni kwa asilimia kubwa. Ambacho kimetukuzwa na wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Sasa nataka mnifuate kwa makini sana watu wa Mungu. Nataka niongee na wachezaji wa mpira. Mpira kwa asilimia kubwa, mpira kwa asilimia kubwa ni ushetani. Mtapinga sana. Jinsi gani? Si ni mchezo tu, si ni mchezo tu kama michezo mingine. Sawa? Lakini nakwambia mpira kwa asilimia kubwa ni ushetani ambao umevalishwa suti. Bwana sana. Kwa asilimia kubwa mpira, kiitwacho mpira, ni ushetani kwa asilimia 100. Na mpira umetukuzwa, umetukuka kwa wanadamu. Naam, ambacho kimetukuka kwa wanadamu, kwa mwanadamu awaye yote, kwa Mungu ni chukizo. Haijalishi kwako kimependeza namna gani, lakini alimadamu unakitukuza, kimetukuka kwako,
Kimetukuzwa na wanadamu, kwa Mungu ni chukizo. Mpira ni umalaya. Kwenye mpira kumejaa umalaya, umalaya, umalaya mwingi sana. Ni burudani, sawa, ni burudani, lakini burudani ya umalaya. Leo ujinga mwingi sana watu wa Mungu. Nimeangalia leo kwenye profile ya nani Instagram, baadhi ya watu wameposti mambo ya ujinga, ujinga mwingi sana. Ujinga mwingi sana. Ume unapotoka lini mwanamke amecheza mpira? Lakini leo vimeingizwa eti ni kawaida tu. Ushetani umewajaa. Hey, ushetani umewajaa mwingi sana. Mapepo yamewaingia mengi sana. Akili zimepotoka kwa 100%. Kama umalaya, yani kwa asilimia kubwa ukiona mwanamke anashughulika na mambo ya kiumeume, ni malaya, ni shetani, ni nyoka, ni malaya kabisa. Maana kwa 100% haiwezekani mwanamke acheze mpira. Na hata hivyo sawa, mpira ni wanaume, ni wanaume sawa. Sawa. Lakini sasa kwa 100% mmetukuza hicho kitu ambacho kinaitwa mpira, mmetukuza hicho. Mimi naongea kwa asilimia kubwa, na hata walio Wakristo leo wamekuwa na tabia za kipagani. Naambia ukweli, wengi baadhi ya Wakristo, na mimi nawazungumza, mimi nawaona tu, nawaona wengi sana. Eti Mkristo anavaa jezi ya mpira, Mkristo pumbavu mkubwa sana ambao tumekalia. Eti ni vazi tu la kawaida, shetani mkubwa, pumbavu kabisa. Ni ujinga mwingi sana, ujinga mwingi sana. Eti mimi navaa jezi ya mpira, Mkristo, shetani mkubwa, pumbavu kabisa. Mnakalia ujinga mwingi sana, yaani mmekalia kawaida mwingi sana, mwingi sana. Sasa mimi bahati mbaya imenimeza, mimi bahati mbaya nimeachiwa tu mdomo peke yake, mdomo tu peke yake kwa ajili ya kuongea. Kwa chochote ambacho nakiona kuwa si kizuri, ninaongea hicho. Mimi nawaambia wengi wa Kristo, wewe unapi Mkristo anacheza mpira? Mkristo, watu wa Mungu nyie. Yaani nimekaa ujinga mwingi sana. Alafu mkiambiwa eti sijui wewe unajifanya wa kiroho sana, toka nenda ufe. Pumbavu kabisa. Haya, nafunga maandiko haya. Luka 16:15. Mimi nawaambia ambacho kimetukuzwa na wanadamu kwa 100% kwa Mungu ni chukizo. Mpira kumejaa wazinzi huko, kumejaa wachawi huko, kumejaa waganga wa kila aina. Alafu Mkristo ataelezea mimi nacheza mpira, shetani mkubwa kabisa, pumbavu kabisa. Alafu mkiambiwa eti wewe unatokana watu, nenda ufe sasa. Luka 16:15 akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Natujia amevaa mimi ni Mkristo, naomba sana, lakini baada ya maombi, baada ya kanisa, ibada, unakimbilia mpira. Utakuwa Mkristo gani ambao umechanganya vitu vilipo kwa pamoja? Pumbavu kabisa. Oh, mimi nakwambia usirike, usikasirike, mimi nakwambia ukweli uliopo. Mkristo ambaye amejielewa hafai kukaa kwenye mipira. Huo ni ushetani, huo ni ulegevu, huo ni ulemavu wa imani, huo ni ulemavu wa kiroho. Unakaa ujinga ujinga mwingi sana. Eti mimi ni Mkristo navaa jezi ya mpira eti. Pumbavu kabisa. Nenda ukafe sasa. Mnakaa vitu vingi vya ovyo ovyo ovyo, afu mtu asiongee chochote. Mimi nawaambia, mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawatokaa wakanyamaza kabisa. Yaani hawatakaa wakanyamaza kabisa. Kitabu cha Yeremia.
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao alikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Yaani neno la Mungu linakuja, lakini wao unatusumbua una hivi. Hebu hiyo bado haijajaa, hiyo haitoshi. Yeremia 6:11. Lakini nimejaa ghadhabu ya Bwana, nimechoka kwa kujizuia. Imwageni juu ya watoto walio njiani na juu ya kusanyiko la vijana pia, maana hata mume atatwaliwa pamoja na mkewe, mzee pamoja na yeye aliyetimiza siku zake. Bwana asifiwe sana. Mimi ujinga ujinga mwingi sana. Sasa mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawamuogopi mtu yeyote kwa asilimia zote. Mimi naambia ukweli, wewe mimi nakwambia. Yaani upende usipende. Yaani usirike usikasirike. Mimi nakwambia ukweli uliopo. Mimi nakwambia ukweli uliopo. Mnaangalia ujinga ujinga mwingi sana. Hebu kwanza niende hapa kwa niende 13 Yeremia 6:13. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu aliye nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Mimi nakwambia watu wa Mungu, nakwambia burudani sio hizo. Mimi nakwambia kuburudika sio kuwatch movie, sio kuangalia tamthilia, sio kuangalia movie, sio mpira. Mpira sio burudani, watu wa Mungu. Video za tafu za ngono sio burudani. Uzinzi sio burudani. Burudani ni kuacha dhambi, kutenda mema ndio burudani. Mnakaa ujinga ujinga mwingi sana. Mnakaa kama umalaya mwingi sana, umalaya mwingi sana. Hasa taifa la Kibembe hili, ujinga ujinga mwingi sana ambao limekalia. Uzinzi na ushetani mwingi sana. Alafu eti nisiongee chochote, hata nyie. Nyie hapana nyie. Niende 16 Yeremia. Nende Yeremia 6:16. Sasa mmeambiwa hapo mbele kusikia. Hebu sikilizeni haya. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaenda katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hawa ni watu wa Mungu hawa. Hawa watu wanahubiriwa lakini hawapendi kusikia. Kwamba hatupendi kusikia sisi, nenda katika njia yako mwenyewe. Kwamba njia ambayo tunaona kwamba ni njema ni hii. Naam, kila mmoja miongoni mwao ni mtamanifu, tangu aliye mkubwa hata aliye mdogo ni mtamanifu miongoni mwao. Wamejawa tamaa kuanzia unywele hadi chini ya miguu. Wamejawa tamaa. Ni watoto waasi, watoto mwanamke mchawi, mashetani kabisa. Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema isikieni sauti ya tarumbeta, lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwamba Mungu ametia walinzi juu yenu mfano wa mimi leo, lakini wao hatupendi kusikia chochote kwa kiburi cha mioyo yao. Naam, wataangamia, watapata madhara ya njia zao, watapata malipo ya njia zao. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue, kusanyiko, ni jambo gani lililo litokalo kati yao. Hebu sasa sikia, e nchi, tazama nitaleta baya juu ya watu hawa, na matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, na tena kwa habari ya sheria wameikataa. Bwana asifiwe sana. Alafu mnaketi Bwana, Bwana. Mimi naambia kwa Mungu. Mpira ni ushetani. Sawa? Okay, sawa. Hapana, sio shetani. Sawa. Okay, sawa. Kwa asilimia kubwa umefaidika nini huko? Kwa asilimia kubwa huko umefaidika nini huko? Tofauti na tamaa na uzinzi na uasherati huko hakuna cha maana, hakuna faida yoyote.
Bwana asifiwe sana.
Sasa nataka watu wa Mungu mfahamu hili kwamba burudani sio mpira, mpira sio kuburudika. Watu wa Mungu nyie, mtu wa Mungu hakustahili kufanana chochote cha kidunia. Nyie watu wa Mungu nyie ni wa wapi nyie? Nyie mmetoka wapi nyie? Nyie eti sio dhambi, hata kama si dhambi. I say, hata kama si dhambi. Mpira ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa kimetukuzwa na wengi, kimekuzwa na wengi. Sasa kwa Mungu ni chukizo, na hata walio wateule wa Kristo wanashabikia eti mpira, wanaambatana na wanacheza mpira eti. Kwa Mungu nyie, ni kweli niko kinyume na wewe, ni kweli utasikia na utakasirika, ni kweli, lakini maandiko yako wazi, nawe utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru, kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Sipendi kuongea sana, lakini nyie watu ambao mnachezea mpira nyie, mpira sio hicho, mpira sio burudani yoyote ambayo utafurahia. Maandiko kwa wazi kwenye Ayubu 25 pale kwamba ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kitambo tu. Yeremia 21:8 pale kwamba waambie watu hawa kwamba nimewekea mbele yao njia mbili ya uzima na mauti, lakini bahati mbaya hawapendi kusikiliza sasa maneno ya Mungu. Mimi sipendi kuongea sana, ila kwa asilimia kubwa hayo ndio aliyopo leo. Mpira ni ushetani, ushetani kabisa, ambao unawafanya hata watu wa Mungu wanashindwa kwenda kanisani, wanashindwa kuabudu Mungu wao wa kweli, wanaambatana na vitu viitwavyo mpira. Ushetani huo, ukahaba huo, mabinti wamekalia hovyo mitandaoni, ushetani mwingi sana ambao wamekalia. Hapo mtu asiongee? Hapana, mimi nitaongea hata hadi tone la mwisho la damu nitaongea. Mimi nakwambia niongee kinyume na wewe, nisiongee kinyume na wewe. Mimi nakwambia sijaitwa kwenye huduma wewe yoyote ili kuwa bubu, ili kukaa kimya katika uwanja wa huduma. Nimepewa mdomo ili kuongea. Naam, nitazidi kuongea hata kama ni kinyume na wewe, nitaongea tu. Asifiwe sana Mungu wetu. Nakala ujinga mwingi sana, eti ni burudani, eti tamthilia ni burudani. Hapana, burudani mhubiri ako wazi kwamba mimi naona kuwa ni jema ni mwanadamu kuburudika katika kutenda mema na si mabaya. Andiko kwa wazi kwamba tendeni kila lililo jema, kataeni kila lililo baya. Huko ndiko kuburudika, na sio mpira wa Mungu, na sio tamthilia, na sio mamuvi, na sio vingine vyote. Yeremia 7:3 kwamba tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Mnakaa ujinga mwingi sana. Hebu litazameni taifa jinsi ilivyo, vijana wamepotoka akili, wamekaa tu mipira. Watu wa Mungu, ninakwambia mwisho wa yote hayo, mwisho wa yote hayo, yote hayo, mwisho wake yote hayo ni mavumbi tu. Ulikuja uchi duniani, utarudi uchi duniani. Kwa hiyo akili ni hii, akili ni hii. Mwenye akili ndio huyu sasa, mwenye akili ndio huyu. Naam, amtafutaye Bwana ndiye aliye na akili kuliko mtu tajiri aliye na fahari za dunia hii. Huyo amtafutaye Bwana ndiye hatari sana kuliko tajiri. Bwana sifiwe sana. Piga ujinga mwingi sana, ujinga mwingi sana. Eti mtu wa Mungu unavaa jezi ya mpira, Hapana, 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 watu wa Mungu, hapana, hapana. Huo ni ushetani huo. Watu wako wazi waiachayo sheria uwasifu waovu. Nakwambia kumsifu mwovu sio hadi ufungue kinywa, hata kwa matendo, hata kwa matendo, hata kwa matendo tunaona kwamba unamsifu mwovu na alimadamu unamsifu mwovu, naam, umeacha sheria, umemkataa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nakale ujinga mwingi sana afu mseme chochote. Pumbavu kabisa. Mimi nasema pumbavu kabisa. Yeyote ambaye ni Mkristo lakini bado anafuatisha namna ya dunia, ni pumbavu zaidi ya pumbavu. Inaongea na wote, wote, wote kwa asilimia zote. Mnakalia uzinzi, uzinzi namna hiyo, uzinzi. Tuende kwenye mpira, tuende kwenye mpira. Sasa ndio shetani huo. Mara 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 mnatema madao huko madao huko, mnalogana huko huko. Ushetani huo ni uchawi huo. Mpira ni uchawi huo. Ni mapepo hayo ambayo anamkanda mtu.
880 has the number one
Mnakaa eti yeye tuachie fujo. Sawa, hakuna shida. Hakuna shida, lakini fujo siachi. Kwamba watasikia ama hawataki kusikia, lakini wewe piga paza sauti, naam, watajua siku moja ya kuwa nabii, ya kuwa mhubiri alikuwa miongoni mwao. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni ajili ya wale ambao wako nje ya Kristo na wale ambao wako ndani ya Kristo lakini wanachezea neema. Anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Naam, utakuwa wapi milele? Utakuwa wapi atakapokuja mwana wa Adamu, mtu wa Mungu? Atakuja kulichukua kanisa, utakimbilia wapi mtu wa Mungu? Tazama, wakati wa saa ya wokovu ni leo. Utakimbilia wapi mtu wa Mungu? Mambo ya dunia ni ubatili. Naam, kijana, tembelea mawazo ya moyo wako, ndio, nenda fuata njia za moyo wako, ndio. Lakini juu yote hayo, Mungu atakuleta hukumuni tu siku moja kukuhukumu sawasawa na kazi zako. Anaitwa ni hakimu wa haki, anahukumu pasipo upendeleo wowote. Naam, kijana, mkumbuke Muumba siku za ujana wako. Hebu mshe Muumba na sio wanawake na mipira hiyo. Mipira ni ushetani huo ambao unakupotezea muda tu, mwisho wa siku utakufa na utaviacha. Tulikuja uchi duniani, tutarudi tena uchi duniani. Naam, kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Swali ni je, utatoa habari gani mbele za Mungu, mtu wa Mungu? Wakati njia zako ni panya, njia zako ni kona kona hizo, habari gani ambayo utatoa mbele za Mungu? Kwamba hukumu inaanza nyumbani mwa watu wa Mungu, inaanza kanisani. Je, itakuwaje kwa wale ambao kutii Injili? Itakuwa ni hatari sana. Wakati wa wokovu ni sasa. Mpira, mtu wa Mungu, haukupeleki popote. Nakwambia shangwe ya dunia hii ni ya muda kitambo tu peke yake, ni ya muda mfupi tu peke yake. Ni afadhali kukosa furaha ya sasa kuliko kukosa ijayo. Ni hatari sana mtu wa Mungu, hebu jiokoe roho yako. Kuna njia mbili mtu wa Mungu, uzima na mauti. Neema na amani ziwe nawe.